أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. صلى الله عليك يا ابن رسول الله. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة. صلى الله عليك وعلى الذين استشهدوا بين يديك. يا ليتنا يا ليتنا كنا معكم سادتي فنفوز فوزا عظيما. Ndugu zangu, tukiendelea na msiba wetu kumuenzi Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam, leo tukiwa katika siku ya tatu tunaendelea kupeana pole. Katika vipindi vilivyopita vilivyotangulia, tuliipa mada yetu kwa jina la mitazamo ya kisiasa katika viwanja vya Karbala. Kwa kupambanua neno hili, tunaweza kusema kwamba ni kuitazama Karbala na kuwatazama Ahlul Bait na siasa zilizotumika mpaka kufikishwa Karbala, mpaka Ahlul Bait mpaka leo wakawa hawafahamu ni mitazamo ipi ya kisiasa ilitumika. Na hii tulijiuliza maswali, napenda niyakumbushe haya maswali. Tukasema, inakuwaje Ahlul Baiti hawawezi kujulikana na wakafanyiwa ukatili kama ule uliofanyika Karbala, wakati kuna dalail za kutosha za kushiba ambazo Bwana Mtume alikuwa amezisimika yeye mwenyewe wakati wa uhai wake? Na tuliona, tulisema kuna marahili ambazo inatakiwa ili tugundue hizi siasa zilizotumika, ni lazima tupite marhala ya kwanza tuisome vizuri. Lakini kwa sababu ya darasa zetu hizi ni fupi, maana yake tutakuwa tunapita kwa uchache, kwa ufupi sana, historia fupi mno. Na vile vile tukasema tutapita marhala ya pili, na ndipo tulipofika. Na katika marhala zote mbili hizi tulizopita, marhala ya kwanza Imamu al-Husaini yupo na babu yake Bwana Mtume Muhammad, alikuwa na cheo gani na nafasi gani? Mtume alimpresent vipi katika umma? Alitambulika vipi? Heshima yake ilikuwaje? Lakini tukaja tukaanza kumsoma siku ya jana, na hizi ni marhala muhimu sana ili tufike kufahamu nafasi za siasa. Na marhala nyingine ya pili ambayo ndo tunayo, tukamuona al-Imamu al-Husaini pamoja na baba yake, maisha aliyoishi yeye na baba yake. Kwanza jana tuliongea kwa urefu na hatutorudia. Tuliongea tukaonyesha dalaili zinazomthibitisha Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib kwamba yeye ni khalifa baada ya Mtume bila fasili. Tulitoa dalili zisizopungua 5, japokuwa ziko nyingi mno, hatutozirudia hizo. Tukazitoa dalili 5, mbili zikiwa zinaonyesha ukhalifa wa Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib na mbili zikiwa zinawaonyesha Ahla Baiti kwa ujumla. Na tukajiuliza swali tena siku ya jana, inakuwaje wakati Mtume ameshawasimika hawa, amekwisha waelezea, Qur'ani imeshawapa nafasi, imeshawapandisha daraja, imewapa cheo, lakini ilikuweje umma au umma ulifanya nini mpaka kizazi hiki hakijulikani mpaka leo hii? Mwaka tuna mwaka 1446 sasa tunaingia. Kuna baadhi ya mitaa ukifika Ukiwaelezea Ahlul Bait au ukisema hawa leo wapo kwenye majlisi ya Imamu Hussein, mtu anastuka kidogo, baki anashangaa Imamu Hussein ndio nani? Leo ipo hii. Ukieleza tukio la Karbala utakuta lina engo nyingi kama tulivyokumbusha katika kipindi cha kwanza kabisa. Huyu analizania hivi, huyu kalisikia hivi, huyu kalisikia hivi. Kwa nini kelele hizi za tofauti tofauti? Zote hizi tutakuja kuzigundua, na nyingine kidogo mmeshaanza kugundua kwamba ilikuwa ni nini? Ni siasa. Lakini tukasema siasa kwa mtazamo wa Kiislamu ni tofauti na mitazamo ya upande mwingine. Na siasa iliyopo ndani ya dini ya Kiislamu yenyewe inakuwa inalinda, inachunga, inatafuta njia bora za kupita ili kanuni zilizoletwa na Mwenyezi Mungu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na kizazi chake kilichotoharika viweze kutembea vizuri, kwa sababu maisha huwa yanakuwa wakati mwingine yana vikwazo. Hata kama sheria unayo na kanuni unayo, unaweza kuwa una sheria zote, una haki zote. Na ndio maana nikawatoleni hata mfano Nikasema majumbani mwetu bado nyinyi wengine mmeoa humu. Napenda kutoa mifano ya ndoa. Ukienda kwenye ndoa, sheria unazijua, haki zako unazijua, haki za mke unazijua, lakini bado utabidi ubebe siasa ya kuishi mle ndani. Kama hauna siasa uishi siku mbili tu nakimbia. Lakini siasa ndio inafanya, kwa sababu yenyewe inazilinda sasa zile haki, inaziboresha zile haki. Hapa pamekuwa na kikwazo hiki, nipite vipi? Kama tulivyoona katika nini, katika definition zake. Napenda nizikumbushe ili tushike mahala. Tulisema kwamba wataalamu wanaotuambia kwa upande wa dini, na hapa naomba nirudie tena, hatuongelei siasa za kidunia, wala hatuna mahusiano yote ya kuongelea siasa za chama sijui na serikali. Tunaongelea siasa, na kwa sababu siasa ni maumbile ya binadamu, hakuna mtu ambaye sio mwanasiasa, hakuna kitu hicho. Tunatembea kisiasa lakini hatujijui kama tumebeba siasa, na nilitoa mifano mingi sana. Sasa sisi tuko katika upande wa Kiislamu na tunalielezea tukio la Karbala, mitazamo iliyoipeleka na siasa iliyoipeleka Imamu al-Husaini Karbala, ndio tunachokiongelea, hatuongelei siasa nyingine. Kwa hiyo angalia definition yake, tulisema kwamba wataalamu wanatuambia hivi kwamba ni riaya shuuni al-umma bidakhili wal khariji wifqa qanuni shar'iyya au shari'atul islamiyya au nidham wa manhaji islamiyya, kwamba ni kulinda, kuzichunga. Na maana ya kuzilinda, kuzichunga, leo labda nipanuke kidogo, niongeze maana nyingine zaidi. Tunaposema kulinda, kuchunga, kwa maana kitu kipo sasa, wewe unakilinda kisiharibike, ukipitishe mapito mazuri, kwa sababu kuna wakati mwingine unaweza kuwa na kanuni, lakini ile kanuni yako ukiipeleka ovyo ovyo, ukawa hauna siasa ya kuitekeleza, ujue umeharibu. Na ndio maana hata ukirudi katika sura moja katika aya, sikumbuki ni sura gani, lakini moja katika aya, wajadiluhum billati hiya ahsan, walinganie watu kwa lugha zilizokuwa nini nzuri sana. Yani mjadala ni jambo la kidini, mjadala ni jambo zuri, ni moja katika mifumo ya kulinganiana, na Uislamu umelipa kipaumbele. Na mtu ukimwona hayupo sawa na pita pita kona, inabidi umlinganie, mjadiliane, lakini unaambiwa, unapewa tahadhari, wajadiluhum billati hiya ahsan. Uwe na siasa wakati unajadiliana na watu, sio wewe kwa sababu msimamo wako ni huo na hicho ndicho unachokiamini, basi watu wote duniani ni makafiri, wewe tu ndio unajua dini. Hayo ni makosa makubwa sana.
Kwa hiyo kuna namna inatakiwa mtu apelekwe taratibu ili aweze kuja kukaa, aweze kukaa sawa. Lakini hiyo ni siasa. Kwa hiyo ukikosea, hata kama mjadala ni halali kuufanya, ni jaiz kuufanya, lakini ukikosea mjadala ukawa umebeba matusi, mjadala umebeba jeuri, mjadala umebeba ushindani, mjadala umebeba kukomoana na kudhalilishana, basi ujue ule mjadala ushauharibu. Unaweza ukasababisha kitu kingine, unaweza kusababisha vita. Hamjai kuona watu wanachapana mikono sababu ya mjadala tu umeanza, lugha tu watu wakapigana. Kwa hiyo sheria yenyewe haibadiliki, isipokuwa ikija siasa inaitembeza ile sheria, inaiweka katika mazingira mazuri, yani fi itari lilamali tanfidhi min ajli bulughi ila alhadaf, kwa sababu inakuwa yenyewe ipo katika masuala ya kwa ujumla, kwa kuangalia namna gani tutatekeleza hii kanuni. Ipo, lakini tunaitekeleza vipi? Tutapita njia gani? Msimu huu uko hivi, kwa hiyo tukienda tupite njia zipi ili jambo letu lipite? Au hali hii ya mazingira hapa hata sio sahihi, ngoja tupite njia gani, alimradi jambo hili liweze kufanyaje, kubadilika au liweze kuwa sawa. Kwa hiyo sheria ya Kiislamu inabaki pale pale, kanuni zinabaki pale pale, isipokuwa ikija siasa. Sasa siasa inaboresha, na ndio maana nikanukuu aya, nakumbuka katika vipindi vilivyotangulia tulinukuu moja katika aya ambayo inatupa kwamba hizi ni itikadi yetu sisi Waislamu. Kwa hiyo hata tukicheza na siasa hatuwezi kugusa sheria za Mungu wala hatuwezi kugusa sheria zilizoachwa na Mtume. Tukiangalia aya inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wama kana limu'min wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu an yakuna lahumul khiyara min amrihim wa man ya'si Allaha wa rasulahu. Mawili yakagawanyika. Kundi likasema kwamba masala ya uongozi yanakwenda kwa shura, kwa maana ya kuchaguana, na kundi likasema masala ya uongozi yanakwenda kwa nas, yani kwa dalili. Mtume aliacha dalili, Mwenyezi Mungu katoa dalili. Makundi mawili. Lakini kundi lililokuwa kubwa likasema hapana, ni nini? Ni shura. Zile nas zilizotoka za Amiri al-Mu'minina zikawa zimekosa nguvu, dalili za Ahlul Bait zikawa zimekosa nguvu. Kwa hiyo umma ukaelekea katika shura. Umma ulivyoelekea katika shura, khalifa wa kwanza akawa amefaulu, yani tunakusudia Sayyidina Abubakar akawa amefaulu na amekuwa ndio khalifa wa Waislamu katika kipindi hilo wa kwanza, lakini kwa kupitia nini? Shura. Sasa nataka mnisome vizuri hapa, nionyesheni siasa ilivyocheza, we mwenyewe utaigundua. Sasa wakati Mtume anakufa aliomba, naombeni kalamu na karatasi niandike wasia. Naombeni kalamu na karatasi niandike wasia, kama maneno yalivyonukuliwa. Mtume anaomba kalamu na karatasi, anasema halumma aktubu lakum kitaba lan tadhillu ba'di abadan. Alafu akasema kitaba Allahi wa itrati ahla bait. Wakati Mtume yupo katika hali nzito, ndio mauti unamkaribia, lakini katika chumba kile na lile ghorofa waliokuwepo pakatokea tena mfarakano. Watu wakasema bwana, ghalabahu alwaja, maumivu yamemzidi huyu, mwacheni.
Umeona eh? Anamtaka wasia wa kuandika nini? Mtume anataka kuandika wasia. Jiulize swali hapo. Wasia sio haki katika Uislamu? Mtume wa Mungu anataka kuandika wasia. Yeye ndio katufundisha wasia na yeye mwenyewe anataka kuandika wasia. Bali uzito wa wasia tumeambiwa ulale kwenye mchago. Wasia unatakiwa ulale wapi? Mchagoni. Mtume wa Mungu anaomba wasia, umma unatofautiana ndani ya chumba cha mtume. Wanasema kitabu Allah yakfina, kitabu cha Mungu kinafanya nini? Kinatutosha. Ikapita Sayyiduna Abubakar radhiyallahu anhu akawa amefaulu. Ikaja zama za pili, Sayyiduna Abubakar sasa na yeye mambo yamekuwa mazito. Sayyiduna Abubakar hali imekuwa nzito, wakati anazimia anazinduka, anazimia anazinduka. Ikabidi akamwita Sayyiduna Uthman ibn Affan, akamwambia shika kalamu uandike. Moja kwa moja akaandika kwamba ukhalifa huu unakwenda kwa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, khalifa wa pili, na wasia ule ukakubalika. Na alikuwa anazimia na anaamka, lakini wasia ukafanya nini? Ukatekelezeka. Na baada ya kuondoka kwake Sayyiduna Umar ibn al-Khattab akawa khalifa wa pili. Angalia, swali linakuja, Mtume kazuiliwa kuandika wasia. Maana hapa hatupo jamani katika kusanifu au kutukana, tunaelimishana historia. Yaani acheni zile kasumba za zamani kwamba ukihadithia tukio lilivyotokea basi wewe una makosa. Hapana, hizo ni siasa ambazo sio sahihi, ni siasa hizo nazo vile vile. Maana kuna wakati unaweza ukahadithia tu hujatukana wala ni unahadithia tu tukio lilivyo, unaambia si unamuona huyo anatukana, kashaanza. Sio kutukana, tunawaheshimu sana. Sayyiduna Abubakar alikuwa ni khalifa wetu wa kwanza, hakuna Muislamu atakayekataa. Sayyiduna Umar alikuwa ni khalifa wa pili, na Imamu Ali ibn Abi Talib alishirikiana nao, hakuna mtu anayepinga. Lakini je, haturuhusiwi basi kuongea historia yaliyojiri? Haturuhusiwi? Mbona Mtume Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani ameelezea hadi visa vya wake za mitume watukufu. Kuna watu watukufu kama mitume, lakini wake zao wamehadithiwa historia, walikuwa ni watu wa namna gani? Kwa hiyo ukisema mimi na hadithi ya historia ya mke wa Nabii Allah Nuh, nimefanya dhambi. Nikisema na hadithia historia ya mke wa Nabii Allah Lut alayhi salam, napata dhambi. Qur'ani imebainisha, sio dhambi. Kwa hiyo hisi tunataka katika kuelimishana. Haya, ala kule hali. Kwa hiyo wasia ukakubalika na Sayyiduna Umar akawa ni khalifa. Sasa ikaja tena zamu ya nani baada ya utawala wa Sayyidina Umar? Ukaja utawala wa Sayyidina Umar, anaumwa na yeye kapata na hali nzito, na yeye vile vile akafanya hivyo hivyo, lakini yeye aliomba watu sita akawashawirisha, mmoja wapo akiwa ni Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, akiwa ni Abdurrahman ibn Auf na Uthman ibn Affan na wengine watatu. Akawaambia, mimi nataka nani miongoni mwenu atakubali nimwachie ukhalifa, lakini kwa sharti. Sharti la kwanza, ahukumu kwa kitabu cha Mwenyezi Mungu. Na hiyo ndo kama aya nilosoma, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasulahu la yakunu lilmu'minina khiyara. Hawana khiyari, eh? Wewe unakwenda vile. Kwa hiyo mtahukumu kwa kitabu sawa, mtahukumu kwa sunna za Bwana Mtume sawa, lakini akaongeza neno moja, wasiratu shaykhaini. Imamu Ali akastuka, kwa sababu Imamu Ali anajua ni mbili tu, ni kitabu Allahi wa sunna, umemaliza.
Sirati Shaykhain wapi na wapi? Ikabidi Imamu Ali akajitoa mapema akasema bikitab Allahi wa sunnati rasulillah naam, wa amma bisirati shaykhain fala. Kaambia mimi kama ni sira za mashekhe wawili sikubali. Angalia maneno hayo. Sasa hapa swali linakuja, ukiangalia baada ya hapo akapewa ukhalifa, aliyekubali ni nani? Ni Sayyidina Uthman. Moja kwa moja ukhalifa ukamwangukia Sayyidina Uthman. Sasa baada ya kumwangukia Sayyidina Uthman, ina maana kwamba ule ni wasia umeandikwa vile kwamba akawasia, ikabidi aweke wasia. Sasa mbona tukirudi tunakuta kwamba huu wasia tunauchukulia una nafasi ipi? Wasia ni sheria, sio sheria katika Uislamu? Ni nidhamu ya Kiislamu, sio nidhamu ya Kiislamu? Na je, nidhamu hizi zinamhusu mtume, zinatuhusu sisi raia wa kawaida, waumini wa kawaida, au na mtume anahusika naye awe kama sisi? Responsible wa kwanza ni nani? Ni mtume. Mtume tukipewa amri yeye ndo anatokea ile hukumu inamhusu yeye namba moja kabla ya kwetu sisi. Sasa mbona mtume hapa alikwepeshwa? Mtume mbona alikwepeshwa? Kulitokea nini? Kuna siasa gani zilikwenda? Kuna siasa gani zilitembea? Maneno haya mimi siyaongei hivi hivi, labda ni matupu tu. Mkitaka kurudia nitakupeni reference. Ukirudi katika kitabu cha Sahihul Bukhari juzu ya kwanza safha ya 22, Sahihu Muslim juzu ya pili safha ya 14, Musnad Ahmad, Imamu Ahmad safha 325 juzu ya kwanza. Vile vile kuna Sharhu Nahj lil Alama al-Mu'tazili ibn Abi Hadid, utaikuta ukirejea katika safha ya 118 juzu ya pili vile vile. Tuko pamoja hapo? Vile vile rejea Sahih Muslim. Umeona katika mlango wa Alwasiya utapata. Vile vile Musnad Ahmad katika mlango wa Wasia juzu ya kwanza safa ya 22, na vitabu vingine vingi kama vile Tarikhul Baghdadi ameeleza na yeye na vitabu vingine Tabaqatu li Ibn Sa'di, utakuta Tabaqatu Ibn Sa'di juzu ya pili safha 242 mpaka safha ya 245. Haya ni maneno yamenukuliwa, na si kwamba labda hiki ni kitabu cha wafuasi wa Ali ibn Abi Talib, wafuasi wa Imamu al-Husayn alayhi salam, wafuasi wa Shia Ithna Asharia. Sasa ni siasa gani iliyotembea pale? Kwa sababu ujue mgongano ule lazima uurudi vizuri. Nyinyi mnaosema kwamba uteuzi mtume amekufa akaacha Uislamu na Waislamu wamekamilika, kwa hiyo umma una uwezo wa kujichagua wenyewe, ukasema fulani atakaa pale na fulani akakaa pale. Haya, turudi tujiulize kwenu nyinyi wenyewe, mbona shura ilifanyika Saqifa tu peke yake? Lakini je, huku kwingine kulifanyika shura tena? Si kulikuwa kuna vile vile alivyofanya mtume kumnasibisha Ali ibn Abi Talib? Shura iliishia pale wapi? Saqifa. Shura haikuendelea katika zama za Sayyiduna Abubakar wala zama za Sayyiduna Umar, haikuendelea. Sasa tukubali vipi? Vyote vinakubalika? Yani shura na nas na dalili inakubalika au inakuwaje? Hapa ukichunguza utakuta kwamba hii ni masala ya kisiasa. Kuna siasa ambazo zilikwenda, kwa sababu ukiisoma tu sura yenyewe na picha yenyewe inakuonyesha wazi kabisa hapa kuna siasa fulani ambayo ilikuwa inaendelea, lakini sio uhalisia, kwa Sababu kama mtu akishikamana na shura basi ashikamane na hata baada ya Amirul Mu'minin kuwa yeye ndiyo sasa amefanya taswaddi katika ukhalifa. Taswaddi maana yake, labda lugha hii tulete kwa Kiswahili, yani kuna ile hali unakuta hauna mpinzani. Unajua kuna wakati inafika katika jambo kama hivi, mnamtaka mtu kiongozi wenu hapa, mnakuta tu kila mtu anamuelekea fulani, wote akili zenu na mielekeo yenu mnasema hapa hamna mtu anayetufaa isipokuwa fulani. Ile inaitwa tasaddi, mnakuwa mtu ana mwenza wa kupingana naye. Ndivyo Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alivyoweza kupata ukhalifa. Manake ilifika sasa umma umechoka, umma uko hoi, ulimwengu umewapeleka mbio sana, kiasi kwa kwamba katika kuwapeleka mbio anatafutwa kiongozi, kwa sababu Sayyiduna Uthman ibn Affan alikuwa na mazingira magumu sana, nyumba yake ilizingirwa na Amirul Mu'minin ndio wa kwenda kuilinda nyumba ile, na watoto wake Al-Hasan wal Husaini ndio wa kwenda kuilinda nyumba ile. Hali ilikuwa ni ngumu mno, watu wameandamana, mji umecharuka. Sayyidina Uthman anaondoka, kuna maswahaba wawili, na hapa ndo nataka niwaonyesheni siasa, wawili au watatu tawasema. Kwanza mwanzo walikuwa wao wako dhidi ya nani? Ya Sayyidina Uthman. Huyu ni Zubair ibn Awam na Talha ibn Abdullah au ibn Ubaidillah. Walikuwa wapinzani kweli kweli. Muawiya yeye alikuwa anajulikana tangu zamani. Sasa alipoondoka Sayyidina Uthman na akaja kupata nafasi ile Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib, na akawapa masharti, akawaambia sasa nyie mnanichagua, lakini mimi nina njia zangu ninazopita, sio kila njia napita mnavyotaka nyinyi. Mimi nina mienendo yangu ya kisiasa. Kwa hiyo mienendo yangu hiyo ya kisiasa itabidi muifuate, mkikubali tu mimi mienendo yangu ya kisiasa. Wakampa Zubair ibn Awam pamoja na Talha, wakambadilikia Imamu Ali ibn Abi Talib, wakageuka kabisa. Amirul Mu'minin alipokaa kwenye kiti kile wakageuka tena, wakaja kuungana na nani sasa? Na Muawiya ibn Abi Sufyan. Pakawa mambo ni magumu zaidi na mambo ni mazito zaidi. Sasa hiki kitendo, hawa watu ni watu wa namna gani? Mara nyinyi mmemchukia huyu, mko dhidi naye, amepata uongozi tayari, si mlikuwa mnamsupport mara ya kwanza? Lakini mbona sasa mmembadilika? Kwa nini? Kuna sababu ambayo ilipelekea kufanya nini? Kubadilika. Na kwa sababu ni ya ile mifumo waliokuwa wanaitegemea wao ni tofauti na alivyokuja nayo nani? Amirul Mu'minina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad. Hii ni hatua ya pili ambayo sintoendelea zaidi ya hapa, lakini tutaendelea kusoma hatua ya tatu inshallah Mungu akituweka kesho. Hizi hatua mbili, lengo langu la kulizieleza kwa ufupi ni kwamba ili tung'amue siasa gani zilizotumika, ikiwa Qur'ani imewasheheni Ahlul Bait na imewapa nafasi yao, Mwenyezi Mungu amewapa nafasi yao kama aya tulizoziona, Mtume amewapa nafasi zao kama tulivyoona riwaya za Bwana Mtume na hadithi. Tumeona vile vile kwa nini kunakuwa kuna hali fulani ya upinzani, mara kuna shura, mara mnakuwa na msimamo wa shura, mara mnakuwa na msimamo wa nafsi. Ni vipi? Kwa nini? Haya ni mambo yanatakiwa ufanyeje? Uyangamue. Na uongozi kiuhalisia uko kwa nafsi. Uongozi kiuhalisia uko kwa nafsi. Ni sisi tu kuupeleka kisiasa ili tukawapeleke kwa wahusika wenyewe.
Kwa hiyo ufupi huu unaweza wewe ukaweza kusababisha ikawa ni moja katika changamoto, afwan, ni moja katika chanzo na chachu ya kuweza kugundua vitu fulani kisiasa. Lakini inshallah utakuja kugundua zaidi vizuri pale tutakapoona umuhimu wa siasa ni nini, hasara za watu wasiotumia siasa ni zipi. Tutakuja kuangalia hapo mbele na darasa nzima itakuja kukaa sawa sawa. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia mwezi huu mtukufu wa Ashura, kila aliyekuwa na matatizo basi Mwenyezi Mungu ayafungue matatizo yake. Kila aliyekuwa na mitihani ya hapa na pale anashindwa kuitatua, basi Mwenyezi Mungu kwa baraka za mwezi huu na baraka za Aba Abdullah al-Husaini alayhi salam, basi tuweze mambo yetu yakafunguka yakawa mwepesi, tena mepesi sana sana, yakawa mepesi sana sana, lakini kwa sharti kumuweka al-Imamu al-Husaini alayhi salam. Labda hapo niongeze neno kwamba kumweka Imamu al-Husaini karibu, kumkubali. Ukikosa kumkubali ukawa unaomba dua tu, huwezi kufanikiwa chochote. Allahumma ja'alna indaka wajihan bil Husain fi dunya wal akhirah. Allahumma rzuqna shafa'ata al Husain yawm al wurud wa thabbit li wa thabbit lana qudma sidqan ma'a al Husain wa ashabi al Husain. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum.